Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yana trendi sasa hivi katika anga zima la michezo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Taarifa zote kemkem mtakuwa unazipata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa inakuwa inakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media. Maoni yako ni muhimu kabisa ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, tukiweza kujuzana yale yote ambayo yanaendelea sasa hivi. E bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga kupitia uongozi wake mapema kabisa umeweza kumtambulisha. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Aziz Ki mara baada ya kuweza kutambulishwa na kwa kuongeza mkataba. Asubuhi nilikuletea taarifa kwamba mwamba Aziz Ki ameweza kusaini kandarasi ya klabu ya Yanga, ambapo nilikwambia kwamba kinachosubiriwa tu ni utaratibu wa kuweza kusajiliwa. Stephane Aziz Ki amesaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuchezea katika klabu ya Yanga, ambapo inaelezwa Aziz Ki atakuwa akilipwa mshahara wa dola 13,000 sawa na shilingi milioni 35 kwa mwezi atakuwa akiweza kuchukua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, huku kukiwa na ongezeko la hapa nazungumzia mshahara. Lakini rais wa Yanga apewe maua yake akiwa hai kwa kufanikisha zoezi gumu la kumbakisha Aziz Ki. Kwa sasa Azizi ni bidhaa ya moto, ni ngumu sana kumbakisha mchezaji wa namna hii tena akiwa huru bila mkataba. Ili zoezi limezishinda timu zetu kwa muda mrefu. Kiuchumi timu zetu bado hazina ubavu wa kushindana timu kama Zamalek, Mamelodi, Kaizer Chiefs, CR Belouizdad, ila awamu hii Yanga wameweza. Mwaka jana Pyramid walimpomtaka Mayele walimchukua, Luis Miquissone alipohitajika na Al Ahly, Simba wa kuweza kumzuia. Je, tunaikumbuka issue ya Chama na RS Berkane? Yanga wana plani ya kushindania ubingwa wa Afrika, na kama wanahitaji kufanikiwa hilo, basi lazima wapambane kubakisha wachezaji wao muhimu, na awamu hii wameweza. Yes, Aziz Ki yuko hapa soon, atakuletea taarifa na pia ya Jean Baleke. Unafahamu kama Baleke tayari ameshaweza kumalizana na kikosi cha klabu ya Yanga kwa taarifa ambavyo inaeleza, na inaelezwa kwamba leo walikuwa katika mazoezi ambapo imeonekana picha moja Simon Msuva akiweza kuzungumza na kocha Miguel Gamondi. Sijui ni yapi ambayo yanaendelea, lakini picha hiyo imepigwa. Pia kocha wa Yanga ameweza kuanza kazi rasmi sasa hivi kwenye kikosi chake. Pia inaelezwa Baleke yupo mazoezini, japo haruhusiwi mtu yoyote kumpiga picha kwa sababu ya utambulisho wake kuweza kurejea. Lakini kuhusiana na sakata la mchezaji wa klabu ya Azam ambaye alikuwa anatajwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, hapa nazungumzia kuhusu Bitegeko. Watu wengi wananiuliza kuhusu kama Yanga watasajili kiungo mkabaji mwingine. Iko namna hii, kama nilivyoripoti huko nyuma, Yanga target yao kubwa ni Adolf Mtasingwa Bitegeko mwenye umri wa miaka 24 ambaye tayari walishamalizana naye, wamesaini pre-contract. Adolf bado ana mkataba na Azam hadi Januari 2025. Azam wamekataa kuwauzia Yanga mchezaji huyo.
Yanga wanasubiri dirisha dogo wamsajili kwa kuwa mchezaji huyo kashaonesha nia ya kucheza Yanga na kagoma kuongeza mkataba mpya na klabu ya Azam FC. Ndio maana mnaona Azizi Andambwile akapewa mkataba wa mwaka mmoja, japo ana nafasi ya kuprove watu wrong. Kama atakuwa yuko vizuri basi na yeye anaweza kaongezwa. Kwa hiyo msaidizi wa Aucho ni Adolf Mtasingwa ambaye anasubiriwa amalize pale mkataba wake ndani ya kuhusiana na kikosi cha klabu ya wekundu cha Yanga kumrazi, ambako ndo anakwenda kuongeza kandarasi. Na unadhani ya kwamba kuna kingine ambacho kinaendelea sasa hivi? Hii ni picha ambayo unaiona hapa, ni picha ya Jean Baleke, sio ya nyuma, hapana. Hii ni picha ya muda huu, ukiweza kutizama kwa ukaribu zaidi na kusogezea hapo. Hii ni jezi ambayo wanavaa sasa hivi Yanga mazoezini, na hii ni nembo ya Yanga hapa, Jean Baleke akiwa amekula bukta ya Yanga. Hii ni kuonesha kwamba Jean Baleke tayari ni mwananchi. Sijakuletea story ambazo nasema ni uongo, hapana. Nadhani kila kitu nao umeweza kuona kwamba Baleke amekula pensi yake ya kijani na njano, na kitu ambacho kinachosubiriwa ni yeye kuweza kutambulishwa kwa sababu tayari kila kitu kipo wazi kabisa kwa Jean Baleke kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Hii pia ni picha ya Aziz Ki akisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Yanga katika mikataba ambayo wamekubaliana, ambapo Aziz Ki na wakala wake Zambro Traore wakisaini mkataba wa klabu ya Yanga, mkataba uliosainiwa kipindi kile ambako ilikuwa ni Pacome Day, lakini watu wakawa wanajiuliza ni lini ameweza kusaini, lakini mapema kabisa ameweza kusaini kandarasi hiyo. Aziz Ki ana demand pesa nyingi sana kwenye huu mkataba mpya aliosaini ndani ya Yanga. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu, dili hili limegawanyika katika sehemu kuu nne. Mdhamini GSM wao wametoa sehemu ya mzigo, viongozi ambao ni mashabiki wa Yanga nao wametoa sehemu ya mzigo, mashabiki wenye fedha yani matajiri pia nao wametoa sehemu ya mizigo ili mwana amwage wino. Tena walijikusanya tu kwenye group la WhatsApp. Nne, kampuni mojawapo ya mdhamini nayo pia imetoa sehemu ya mzigo ile Aziz Ki asaini, kwa kuwa walielewa proposal na impact ya Aziz Ki kusalia Yanga, yani branding. Nje na hapo ilikuwa lazima Aziz Ki aondoke Jangwani. Ndio maana mimi nilisema pale kwa Faisal Salum, kama alikuwa anahitajika Simba, sio lazima Mo Dewji apigane peke yake, bali klabu ina sehemu nyingi za kutoa fedha kwa ajili ya saini yake. Ni mshikamano tu, sio kila kitu lazima afanye tajiri. Bahati mbaya sana nilieleweka tofauti, lakini unawakumbusha pia kuwa hata dili la James Rodriguez Perez wa Real Madrid alifanya bargaining nzuri sana ili dogo asaini Real Madrid. Duniani watu wana namna nyingi sana ya kusajili, ila ndivyo hatukuelewana. Hii ni kauli ambayo alitoa Farhan Kiam juu ya kuweza kuambia Simba na wenyewe wachangie ili waweze kumpata Feitoto kwa bilioni 1.3 ambayo Azam FC wameweza kuwaambia kama wanamhitaji Feitoto basi wavunje mkataba wake, walipe hicho kitita wamchukue. Lakini Farhan Kihamu ambaye ni mchambuzi pia ni shabiki wa klabu ya Simba aliweza